Wewe Mkristo, kama ukeshi na kuomba, hayatakuondoka.
Mm.
Kuna mambo hata shetani anakuletea majaribu.
Mhm.
Pasipo wewe kukesha na kuomba, majaribu haya hautayashinda.
Mm.
Kwa hivyo tufungue kitabu cha Mathayo 26:36-43.
Mhm.
Yule ambaye amepata tusomee. Nani amepata?
Basi inasema ni 36 to 40.
26:36.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Biblia inatuambia kuwa Yesu alikuwa na nguvu. Yesu hata alikuwa na nguvu za kuponya wagonjwa,
Mhm.
za kufufua wafu,
Mhm.
za kufanya viwete watembee.
Mm.
Lakini ilitokana na kukesha na kuomba. Lakini hata wanafunzi wake walikuwa, ingawa walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawakuwa na nguvu za kuombea wagonjwa, na walikuwa wanatembea na Yesu.
Mhm. Mhm. Mm.
Hapa tunajifunza kukesha na kuomba. Ni lazima kukesha na kuomba kwa sisi wa Kristo.
Amen.
Sisi wa Kristo tukikesha na kuomba, majaribu hata yakija tutayashinda.
Amen.
Kuna Wakristo wengi ambayo hawawezi kesha na kuomba, majaribu yakija yatawashinda. Lakini kuna wengine, Wakristo wengine, majaribu yakija wanayashinda. Kwa hivyo tusiwe kama wanafunzi wa Yesu, tuwe kama Yesu alivyokesha na kuomba.
Mhm. Amen. Amen.
Tuwe watu wa kukesha na kuomba kwa ajili hata ya watoto wetu.
Amen.
Tuwe kwa ajili ya kukesha na kuomba kwa ajili hata ya kanisa.
Amen.
Hapa hivi Biblia inasema Yesu alikuwa mtu wa kukesha na kuomba, lakini ingawa wanafunzi wake hawangeweza kukesha kwa ajili wa shetani aliwatia usingizi ndani mwao, wakaanza kusinzia wakilala.
Mm.
Inatubidi sisi wa Kristo tusiwe watu wa kulala usingizi.
Oh yes.
Mm.
Usingizi si ati kujifunika blanketi unalala.
Mhm.
Amen.
Usingizi ni fitina, manunguniko,
Oh yes.
uchawi.
Hallelujah. Amen.
Lakini tusiwe watu shetani akitudanganya.
Mm.
Msifikirie shetani analala, shetani halali.
Mm.
Yeye anazurura tu kila saa.
Mhm.
Tuwe watu wa maombi.
Amen.
Yesu akija atupate kama tunakesha na kuomba.
Amen.
Tusiwe watu wa kulala tu usingizi.
Mm.
Ndio hata iposa Yesu hakuwa Usingizi, lakini hata alikuwa mtu wa kutorosha mapepo. Hapa hivi majaribu ni kama shetani anaweza akakuletea majaribu kama ugonjwa. Majaribu, mtu kwa mfano usiku ya leo mtu anajiandaa anakuja, anataka kuja kanisani, shetani anamletea tu majaribu, anamletea ugonjwa, anasema kichwa inaniuma, acha tu nikae nisiende kanisa, analala. Ndio hivyo shetani ndo atampata kwa urahisi. Wewe kama kichwa inakuuma, jikaze tu ukuje kanisani. Usikae nyumbani. Ukikaa nyumbani shetani atakupata kwa urahisi.
Amen.
Wakristo msilale, tuwe watu wa kukesha na kuomba.
Yes.
Kesha na kuomba hata si lazima ukuje kanisani, ni lazima hata ukeshe ukiwa nyumbani kwako. Hapa Yesu alikesha tu, hata hakuwa kwa kanisa pekee, alikesha tu hata akiwa akitembea na wanafunzi wake, akaenda mlimani kukesha.
Yes. Amen.
Tunaweza kufungua kitabu kingine cha Mathayo 25 verse 1 to 13. Mathayo 25 verse 1 to 13.
Biblia inasema hivi katika Mathayo 25 mstari kuanzia mstari wa kwanza, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa pumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa pumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Bwana asifiwe. Hapa Biblia inatufunza, inatuambia kulikuwa na wanawali tano, watano wenye busara, tano wapumbavu. Sasa wanawali watano wenye busara walijua tu bwana harusi anakuja, wakatengeneza kila kitu yao, wakatengeneza hata na taa zao. Lakini hao wapumbavu wao wakakaa tu, wakaanza kunung'unika, huu bwana harusi amekawia, huu bwana harusi naye atakuja saa ngapi? Lakini Biblia inasema kukawa na kelele usiku wa manane, bwana harusi alikuwa anakuja. Hao wenye busara bwana harusi aliwapata kama wanakesha na kuomba, lakini hao wapumbavu bwana harusi aliwapata wakiwa kwa vitina, wakiwa kwa uongo.
Oh yes.
Lakini hao wengine walikuwa wanakesha na kuomba.
Amen.
Kuna kama nyinyi wa Kristo, mnataka kuwa kwa njia gani? Mnataka kuwa kwa group gani? Mkuwe kwenye
Wenye busara. Amen.
nani anataka kuwa upumbavu? Tusikuwe upumbavu.
Amen.
Shetani asitudanganye.
Oh yes.
Tusikuwe watu wa kulala usingizi. Tuwe watu wa kutesa mwili zetu. Tesa mwili wako. Wewe usikae nyumbani atulale tu leo siendi kesha na lala nijifunike nisikuwe mgonjwa. Tesa mwili wako. Ukija Ukija hapa hata baridi ikikukula hauwezi gonjeka, lakini ukiwa nyumbani umelala, baridi ndio itakupata vizuri, itakupata vizuri, baridi, utakuwa na joto, alafu ugonjwa tena ndio itakupata vizuri. Hapo shetani ndio atakuwa amekupatia ugonjwa. Tuwe watu wa kukesha na kuomba kila mara, tusiwe watu wa kulala.
Amen.
Biblia inatuambia hao wanawali watano wapumbavu walikuwa watu wa kulala. Yesu vile alikuja alipata taa zao zimezima. Nao wenye busara, Yesu vile alikuja alipata taa zao zinawaka. Taa usidhanie ni ile taa ya kufanya hiyo, si taa. Taa ni moyo, si ile ya kuzima. Taa ni moyo wako. Sasa Yesu akija akipata taa yako imezima, wewe si mtu. Inafaa Yesu akuje apate taa yako inawaka, ndio ili apate taa yako iko wazi, aingie kwa urahisi na akupe nguvu za kukesha na kuomba.
Amen. Amen.
Sio watu taa zetu tunalazimisha taa zetu zizime kama zimewaka. Na nyinyi Wakristo ambao taa zenyu zimezima, jaribuni sana taa zenyu ziwake.
Amen.
Na nyinyi wenye taa zenyu zinawaka, jaribuni ziendelee kuwaka hivyo, msiache.
Amen.
Mkuwe watu wa kukesha na kuomba kila mara. Yesu, kwa maana Yesu atakapokuja taa yako inawaka ama inazima? Atapata inawaka ama inazima? Mkiwa hivyo, msiache taa zenyu zizimike. Twende tena kwa kitabu kingine. Yeah. Luke chapter 12 verse 35 to 40.
Biblia inasema hivi katika Luka 12 kuanzia kifungu kile cha 35. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa wao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Bwana asifiwe. Hapa hivi Biblia inasema Yesu amelinganishwa kama mwizi. Haujui saa wala siku, saa yenye Yesu atakuja. Yesu hata anaweza kuja saa hii na wewe hujui. Atakuja apate unakesha ukiomba, ama atakuja apate umelala. Yesu, Biblia inasema haujui saa yenye mwizi anakujanga. Mwizi akitaka kuibia, unajua saa yenye anakuja? Haujui. Lakini Yesu amelinganishwa kama mwizi. Haujui saa yenye Yesu atakuja kuiba, atakuja kukupatia nguvu. Lakini mwizi hata anaweza akasema, acha leo niende kwake ni saa 2 nikamvunjie nyumba nikiiba. Mwizi, ukijua mwizi anakuja kwako, hauwezi lala, utakaa tu mngojee. Akianza kuvunja mlango, si utapiga mayowe? Tuwe watu wa kukesha kila saa, tusiwe watu wa kulala.
Amen.
Yesu akija tupate tunakesha na kuomba.
Amen.
Na kumbukeni ujumbe wetu wa siku ya leo umekuwa kukesha na kuomba.
Amen.
Msisahau, kama Wa Mungu. Alikuwa anapenda kuomba kwa Mungu. Lakini siku moja shetani akaenda kumshtaki Ayubu kwa Mungu. Ati huyu Ayubu anajifanya tu anakupenda, lakini hizi mali zake zote zikimuishia atakuchukia. Sasa Ayubu, Mungu akaachilia majaribu kwa Ayubu. Shetani akaenda kumtesa Ayubu. Mungu akaachilia tu majaribu kwake, lakini vile vitu za Ayubu zote ziliisha, Ayubu hakukata tamaa. Lakini bibi yake alikata tamaa akasema, si umdharau tu huyu Mungu, umtukane. Lakini kuna Wakristo wengi vitu zao zote zikiwaishia, mali yake yote, wanaacha kanisa, wanamtukana Mungu, wanaenda kwa mambo ya kidunia. Tuwe kama Ayubu, tusikate tamaa. Shetani asitudanganye ndio ili tulale usingizi. Shetani alienda kumshtaki Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu aliona wivu. Sasa mimi hata kwa saa zingine naonanga shosho yangu anakuja kila Friday kesha na ananiacha mimi nyumbani nichunge boma, na anayelinda boma ni Yesu, si mimi. Nakumbuka hata shule vile zilifunga sikukuanga, na najua shosho ulikuwa unaenda, ulikuwa unakuja kesha. Nani alikuwa analichunga boma? Si ni Yesu, si mimi. So hivyo sisi wazazi tujifunze, nyinyi wazazi mjifunze, mwambie watoto wetu kila saa wawe wakikesha. Tujifunze sisi tuwe tukikesha na kuomba. Na nyinyi watoto msumbue wazazi wenu, umwambie mama, mimi leo naenda na wewe kukesha, usibaki nyumbani. Akisema baki nyumbani uchunge boma, mwambie hapana, anayelinda boma ni Yesu, si mimi, ni Yesu. Mwambie hata hii boma ikibaki hivi utarudi tu upate vile iko. Msiwe watu wa kulala. Kumbukeni kichwa, ujumbe wetu wa siku ya leo umekuwa kukesha na kuomba.
Amen.
Acha nimkaribishe pastor aje aendelee.
Amen. Amen. Mimi sihubiri tena.